Karibu kwenye video yetu ya leo ambapo tutazungumzia kwa kina kuhusu ugonjwa wa PID kwa kina dada. PID au Pelvic Inflammatory Disease ni ugonjwa unaoathiri sehemu za uzazi za mwanamke na ni muhimu kujua dalili, sababu na jinsi ya kujikinga. Jiunge nasi hadi mwisho wa video hii ili kupata uelewa zaidi na kusaidia kuhakikisha afya yako inaendelea kuwa bora. PID au Pelvic Inflammatory Disease ni ugonjwa wa maambukizi unaoathiri viungo vya uzazi vya wanawake kama vile mirija ya uzazi, fallopian tubes, mji wa mimba na ovari. Ugonjwa huu unatokana na bakteria wanaosababisha maambukizi ambayo huenea kutoka kwenye uke hadi sehemu za juu za mfumo wa uzazi. Maambukizi haya yanapochelewa kutibiwa huweza kuleta madhara makubwa kwa afya ya uzazi ya mwanamke. Sababu za PID. Sababu za PID ni maambukizi ya magonjwa ya zinaa, hasa yale yanayosababishwa na bakteria wa aina ya Chlamydia na gonorea. Hata hivyo, PID inaweza pia kutokea kutokana na bakteria wengine wanaoingia kwenye mfumo wa uzazi kupitia njia mbalimbali kama vile baada ya utoaji wa mimba, kujifungua au baada ya kufanyiwa upasuaji wa uzazi. Ni muhimu kuchukua tahadhari za kiafya wakati wote ili kupunguza hatari ya maambukizi. Dalili za PID. Dalili za PID zinaweza kuwa tofauti kwa kila mtu na wakati mwingine hazionekani wazi. Hata hivyo, dalili za kawaida ni pamoja na maumivu chini ya tumbo, maumivu wakati wa kujamiiana, maumivu wakati wa kukojoa, kutoka na uchafu usio wa kawaida ukeni, homa na uchovu mwingi, hedhi isiyo ya kawaida ikiwemo damu nzito au maumivu makali wakati wa hedhi. Ikiwa na dalili hizi, ni muhimu kutafuta msaada wa daktari mapema. Athari za PID. PID inaweza kuwa na athari kubwa kwa afya ya mwanamke, hasa pale inapochelewa kutibiwa. Athari hizi ni pamoja na ugumba. PID inaweza kuharibu mji wa mimba, hali inayoweza kusababisha ugumba kwa mwanamke. Mimba nje ya mfuko wa uzazi. Madhara ya PID kwenye mirija ya uzazi yanaweza kusababisha mimba kutungwa nje ya mji wa mimba, hali ambayo ni hatari kwa maisha ya mama. Maumivu ya kudumu. Wanawake wengi walio na PID wanaweza kupata maumivu chini ya tumbo kwa muda mrefu. Kutokana na madhara haya makubwa, ni muhimu kuchukua hatua mapema ya kujikinga. Vipimo na tiba ya PID. Vipimo vya PID ni pamoja na uchunguzi wa daktari, vipimo vya damu na uchunguzi wa mkojo maeneo ya uzazi. Daktari atafanya vipimo hivi ili kubaini iwapo kuna bakteria na kuamua matibabu bora. Mara nyingi PID hutibiwa kwa kutumia antibiotic, lakini tiba inaweza kuchukua muda na inategemeana na kiasi au kasi ya ugonjwa ilivyoenea. Ni muhimu kumaliza dozi ya antibiotic kama inavyoelekezwa na daktari ili kuzuia bakteria kurudi na kusababisha matatizo makubwa. Jinsi ya kujikinga. Kujikinga na PID kunaweza kuokoa afya yako kwa muda mrefu. Hapa kuna vidokezo vya kujikinga. Tumia kinga kama kondomu wakati wa kujamiiana ili kupunguza hatari ya maambukizi ya zinaa. Jitahidi kuwa mwangalifu na mwaminifu na mpenzi mmoja aliye mwaminifu au kupunguza idadi ya wapenzi. Zingatia usafi wa sehemu za siri na epuka matumizi ya sabuni kali. Fanya uchunguzi wa mara kwa mara wa afya yako ya uzazi hasa ikiwa una dalili za maambukizi. Kumbuka, kujikinga ni bora kuliko kutibu. Hitimisho. PID ni ugonjwa unaoweza kusababisha madhara makubwa kwa afya ya uzazi ya wanawake. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kujua dalili, sababu na jinsi ya kujikinga. Ikiwa unapata dalili yoyote inayofanana na PID, ni vyema kutembelea daktari mapema ili kufanya uchunguzi na kupata matibabu yanayofaa. Afya yako ni thamani, chukua hatua leo kujilinda. Asante kwa kutazama video yetu ya leo kuhusu ugonjwa wa PID. Ikiwa umejifunza jambo, tafadhali like video hii, subscribe kwenye chaneli yetu kwa maudhui zaidi.